Coming out.
Kutoka nje ya,
Coming out of what has begun in your life.
kutoka nje ya kile ambacho kimeanzishwa katika maisha yako.
Now the Bible says in the book of Exodus, chapter 20, verse 6,
Biblia yasema kwenye kitabu cha Kutoka sura 20 mstari wa 6,
and shewing mercy unto thousands
nami na warehemu maelfu
of them that love me
elfu wanipendao
and keep my commandments.
na kuzishika amri zangu.
You see, if you love the Lord,
Naona kama unampenda Bwana
you shall keep his commandments, and he in return will show you mercy.
utazishika amri zake, na yeye kwa kurudisha atakuonyesha rehema zake,
He will show you mercy.
atakuonyesha rehema.
Deuteronomy chapter 7, verse 9.
Torati 7:9.
Let me show you the scriptures.
Na nikuonyeshe kitu kwenye andiko,
Then I will speak just a bit and we shall be done.
alafu nitaongea kidogo, alafu tutamaliza.
This is a very, very important school.
Hii ni shule ya muhimu sana.
Chapter 7, verse 9.
Sura ya 7 Torati 9.
The Bible says,
Biblia inasema,
"Know therefore that the Lord thy God,
basi jueni kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu,
he is God, the faithful God,
Mungu mwaminifu,
which keepeth covenant
ashikaye maagano
and mercy with them
la rehema zake kwao
that love him and keep his commandments
wampendao na kuzishika amri zake
to 1,000 generations.
hata vizazi elfu.
He is very faithful and he keeps covenant and he shows mercy,
Yeye ni Mungu mwaminifu na anashika agano na anaonyesha rehema,
but to those who love him.
ni kwa wale tu wanaompenda,
And those who love him will show that they love him by keeping his commandments.
na wale wampendao wataonyesha wanampenda ni kwa kuzishika amri zake.
You may tell me, we are in the New Testament.
Unaweza kuniambia tupo kwenye Agano Jipya, hizi amri ziko ndani ya roho zetu.
His commandments are within our spirits. That is true.
Ndiyo, ni kweli,
But there must be things you show him
lazima yawepo mambo ambayo unamuonyesha yeye kwamba kweli unampenda,
that you love him. Saying that the commandments are within you, but you keep on breaking them.
kusema kwamba amri ziko ndani yako, alafu unaendelea kuzivunja.
You can't say they are within you.
Huwezi kusema ziko ndani yako.
That's what the scriptures is teaching us.
Ndicho ambacho maandiko yanatufundisha.
The same book, chapter 30.
Hiyo hiyo Torati 30,
The Bible says
Biblia inatuambia
the following, chapter 30, verse 6.
ya 30 ule mstari wa 6.
Just bear with me. It is a school.
Ivumilie kidogo, leo tuko darasani.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
We want to learn
Nataka wote tujifunze
the power of love.
nguvu ya upendo.
Deuteronomy 30, verse 6.
Torati 30:6.
And the Lord thy God will circumcise thy heart
Bwana Mungu wako atautahiri moyo wako na moyo wa uzao wako,
and the heart of thy seed, to love the Lord thy God
ili umpende Bwana Mungu wako
with all thine heart and with all thy soul,
kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote,
that thou mayest live.
upate kuwa hai.
That's what the Lord is speaking
Ndicho ambacho Bwana anasema hapa
through the mouth of Moses.
kupitia kinywa cha mtumishi wake Musa.
He will even prepare your heart
Angeweza kuandaa hata moyo wako
that you may be able to love him.
ili tuweze kumpenda.
He says he will circumcise.
Anasema atautahiri,
He will circumcise your heart that you may be able to love him.
atautahiri moyo wako ili kwamba uweze kumpenda,
And when you love him,
na unapompenda
you will have life.
utakuwa na uhai.
So loving God automatically makes the life of God
Kwa hiyo kumpenda Mungu hapo kwa hapo inafanya ule uhai wa Mungu udhihirike katika maisha yako.
to be manifest in your life. You love God, you live.
Unampenda Mungu, Ishi.
You hate God, you die.
Ukimchukia Mungu unakufa.
That's what the Bible says.
Ndicho Biblia inachotuambia hapa.
Even in the beginning, when Adam decided to live on his own,
Hata mwanzo, Adamu alipoamua kuishi kwa mapenzi yake mwenyewe, Adamu alipoamua
when Adam decided to pave a selfish way away from God, he died.
kuwa na njia yake mwenyewe mbali na Mungu, alikufa.
First, he died spiritually.
Cha kwanza alikufa kiroho,
Secondly, he died physically.
cha pili alikufa kimwili.
Now Jesus came.
Yesu akaja, tukakombolewa,
We are redeemed. We are redeemed because we have got a revelation that God loves us.
kwa sababu tumeupata ufunuo kwamba Mungu anatupenda, na tukijua anatupenda, Mtume Paulo anatuambia huo upendo
If we know he loves us, the Apostle Paul says that love must compel us to love him who died for us.
lazima utufanye sisi tumpende yeye aliyekufa kwa ajili yetu.
That love must compel us
Huo upendo lazima utulazimishe
to love him back, who loved us before we even knew him,
kumpenda yeye aliyetupenda hata kabla hatujamjua,
who loved us even before we were sinners.
alitupenda kabla hatujawa wenye dhambi.
We were sinners, but he loved us.
Tulikuwa wenye dhambi, lakini alitupenda.
Condemned already to eternal punishment.
Tumehukumiwa kwa ajili ya hukumu ya milele, lakini Yesu alitupenda, na lile pendo lake
But Jesus loved us. And his love redeemed us from that eternal punishment, from that eternal damnation.
likatukomboa katika ile hukumu na mateso ya milele, kutoka katika ile mateso ya milele,
And we are now sons and daughters of the kingdom.
tukafanyika wana na mabinti wa ufalme.
Now the Bible is saying we must love him.
Biblia inatuambia lazima tumpende,
We must love him
ni lazima tumpende
by keeping his commandments.
kwa kuzishika amri zake, na tukiyafanya hayo tutaishi kwa hakika,
And when we do so, we shall live. We shall live.
tutaishi.
Do you know,
Je, unajua
even Jesus himself
hata Yesu mwenyewe
made this analogy?
alifanya haya mazungumzo, jinsi Musa alipoinua ile nguzo
How Moses lifted that pole with the snake
ikiwa na fimbo ya nyoka, ikiwa na nyoka juu yake,
on it, with the statue of the snake on it.
nyoka ya shaba ilikuwa pale.
Jesus said that thing was the same with his being lifted on high, being lifted on the cross, dying for the people.
Yesu akasema kile kitu kilikuwa ni hicho hicho na yeye kuinuliwa, na yeye kuinuliwa msalabani, kufa kwa ajili ya watu.
People were murmuring against God.
Watu walikuwa wanamlalamikia sana Mungu, na kwa sababu ya manunguniko nyoka wakaja na wakaanza kufa.
And because of murmuring, snakes came and they started dying. Any person you love,
Mtu yeyote umpendaye
you can't have any blames against them.
huwezi kuwa na malalamiko mengi juu yake.
No.
Hapana,
You can't even speak behind their backs.
huwezi kuongea vibaya nyuma yao wakiwa hawapo.
No. You can't backbite them.
Huwezi kufanya hivyo. Huwezi kuwasengenya, huwezi kunung'unika kwa ajili yao, maana hao ni watu unaowapenda.
You can't murmur. Those are the people you love. You cannot backbite.
Huwezi kuwasengenya.
Now these people were evil speaking against God.
Lakini watu hawa waliongea mabaya kinyume na Mungu,
Destruction came. Destruction came upon them.
uharibifu ukaya juu yao.
They blamed God.
Walimlalamikia Mungu, wakamlalamikia na Musa, uharibifu ukaingia.
They blamed Moses. Destruction came. But the solution was them not to continue speaking, repent from that way, and now fix your eyes on the cross.
Lakini suluhisho ilikuwa sio wa kuendelea kunung'unika, ni kutubu katika hiyo njia. Na sasa weka macho yako kwa ule msalaba,
Fix your eyes on the cross.
weka macho yako juu ya msalaba.
Your evil ways brings a snake.
Njia zako mbaya zinaleta nyoka, lakini sasa
But now your eyes must be upon that one
lazima macho yako yawe katika ule msalaba, yule aliyefanyika dhambi kwa ajili ya pendo lake.
who became sin for you because of his love. Now fixing your eyes on the Lord Jesus, on what he did, cannot be done unless you decide to love Him with all of your heart, with all of your strength, with all even of your emotions.
Kuweka macho yako kwa Bwana Yesu, kwa kile alichokifanya hakiwezi kufanyika ni Mpaka uamue kumpenda yeye na moyo wako wote, na nguvu zako zote, hata na hisia zako zote.
You must love Him.
Lazima umpende namna hiyo.
Some people are born again and they say they love God.
Watu wengine ni kweli wameokoka na wanasema wanampenda Mungu, lakini wakilala
But when they sleep, they don't meditate on God.
hawamtafakari hata ya Mungu.
They meditate on their fiancés.
Wanatafakari wachumba wao,
They meditate on their side chicks.
wanatafakari hata wa michepuko yao,
They meditate on the people who wronged them.
wanatafakari watu ambao wamewakwaza.
Where is the love of God?
Je, hapo upendo wa Mungu uko wapi?
Because if you love God, you will be meditating on Him alone.
Maana ukimpenda Mungu utamtafakari yeye peke yake,
You'll be meditating on His word.
utatafakari neno lake peke yake.
You will be busy
Utakuwa uko busy sana unamtafakaria yeye peke yake.
meditating on Him. But when you are meditating on other things, you can't say you love Him.
Ila unapoyatafakari mambo mengine, hauwezi kusema unampenda Mungu hivyo.
When you are budgeting,
Ukiwa unaweka bajeti yako,
you budget for everything.
unafanyia kila kitu budget, lakini hakuna bajeti kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
But there is no budget for the kingdom of God. That's why you give only the changes,
Ndiyo maana unatoa yale inayobakia, chenji iliyobaki, unatoa mabaki ya pesa zako,
only the leftovers to the kingdom.
unatoa kwa ufalme.
Do you say you love Him?
Kweli hivyo unasema unampenda?
You are told, come, we will be having prayer.
Unaambiwa njoo tutakuwa na maombi.
I'm tired.
Ah, mimi nimechoka.
You say you love Him?
Kweli unasema unampenda?
No.
Hapana, huwezi kusema unampenda Januari mpaka Disemba.
You can't say you love Him January to December. If you look at your budget, what you gave God is just a peanut.
Ukiangalia bajeti yako, ulichompatia Mungu ni kama kidogo sana.
Just take it
Naichukua
and compare it
na ukaanza kuilinganisha
with what you gave for weddings.
kile ambacho umetoa kwa ajili ya sherehe ya harusi,
You find it is even 20 times more
unaona kama hata ni mara 20 zaidi kwa kile ambacho umempatia Mungu.
than what you gave God. Compare what you gave
Linganisha ulichokitoa kwa ndugu zako, kwa wale wanaokutegemea na kile ambacho umempatia Mungu.
your relatives, your dependents, with what you gave God. You find it is a peanut which you gave God.
Utaona umempa kitu kidogo ambacho ni kidogo sana.
You can't say you love God without giving Him what you have, without giving Him your heart, without giving Him your time.
Huwezi kusema unampenda Mungu bila kutoa kile ulicho nacho, bila kumpatia yeye moyo wako, bila kumpatia muda wako.
For some of us here,
Kwa baadhi yetu wengi hapa
we are not under some masters.
hatupo chini ya mabwana fulani,
We are free.
tuko huru tu, tunafanya biashara zetu wenyewe.
We do our own businesses. Why don't you come for teachings?
Kwa nini hauji katika mafundisho?
Because you can even decide.
Waweza tu kuamua,
Set aside only 40 minutes to come and get the word, the teachings.
weka tu dakika 40 pembeni, uje upokee mafundisho,
To come and get time and pray with your fellow believers.
uweze kuomba na waaminio wenzio.
But to you, that is not important.
Ila kwako hilo sio la maana, bali kutafuta fedha kwako ni ya muhimu.
But looking for money is important. So if God decides to examine you,
Mungu akiamua kukuchunguza sasa,
who you love, between you and money,
unayempenda ni nani kati yako yeye na pesa?
you love more money than him.
Unapenda pesa kuliko unavyompenda Mungu.
I'm not speaking about those who are employed, because you are under a certain law.
Siongelei kwa walioajiriwa, hapo uko chini ya utaratibu fulani,
You have under a certain regulation that you have to follow.
uko chini ya utaratibu fulani ambao lazima ufuate.
But I'm speaking about those who are free.
Naongelea wale ambao wako huru.
Why can't you decide to have 40 minutes?
Kwa nini tu usiamue dakika 40 tu,
Come and worship God.
njoo umwabudu Mungu,
Come and hear the word and the teachings.
njoo sikia neno na mafundisho.
You are busy.
Uko busy.
Some people, I always wonder,
Watu wengine, kwa kweli mimi huwa nashangaa,
you come to church,
unakuja kanisani, Mungu
God, give me fruits of my womb.
nipatie watoto Bwana.
And God hears your prayer.
Mungu anaposikia maombi yako, kweli unapata mtoto, na huyo mtoto
You get a child. And that child becomes a reason for not going to church anymore.
anakuwa ndo sababu Ya kutokwenda kwa huyo Mungu tena.
God, give me a husband.
Mungu, naomba nipatie mume.
And when you get a husband, that husband becomes a reason of not going to church anymore.
Unapopata mume, huyo mume anafanyika sababu ya kutokwenda kanisani tena.
God, give me a job.
Mungu, naomba kazi.
Because with your certificates, you went from one office to another office.
Maana ukiwa na vyeti vyako, umeenda ofisi moja mpaka ofisi nyingine, interview moja mpaka interview nyingine, hujapata kitu.
You went from one interview to another interview. You didn't get anything. When you came and humbled yourself before God, God gave you a job.
Uliponyenyekea chini ya Mungu, Mungu alikupa kazi.
Now, you don't even consider.
Sasa yani hauyafikiria hata hayo mambo tena.
The time you are free,
Ila muda ambao ulikuwa uko huru,
you say, I didn't wash my clothes.
unasema sijafua nguo zangu,
I didn't clean my house.
sijasafisha hata nyumba yangu.
So you don't get time to go to prayer.
Hupati muda wa kwenda kwenye maombi.
Let me remind you, what you got through prayer
Naomba nikukumbushe, ulichokipata kupitia maombi
must be preserved through prayer.
kinalindwa na kutunzwa kupitia maombi tu.
You got it through prayer.
Ulikipokea kwa maombi,
It can't remain with you without praying.
hakiwezi kudumu na wewe bila kuendelea kuomba.
Yes.
Ndiyo,
Be informed.
uwe na hiyo taarifa.
God is a jealous God.
Mungu ni Mungu mwenye wivu.
Don't make him a second person,
Usimfanye kuwa wa pili
even to your spouse.
hata kwa mwenza wako.
He must be first.
Lazima wakati wote awe wa kwanza.
If you worship him,
Kama unamwabudu, hakikisha
make sure he is first in everything.
yeye ni wa kwanza kwenye vyote, wa kwanza kwenye bajeti yako,
He is first in your budget. He is first in time use.
wa kwanza kwenye muda uliotumia,
He is first in your meditations.
wa kwanza kwenye tafakari zako.
He is first.
Yeye awe wa kwanza.
If you esteem any other thing,
Ukiweka kitu kingine,
you have a problem with God.
utapata matatizo na Mungu.
Let's go with the word again.
Twende tena katika neno kwa mara nyingine.
The Bible says if you love him, you shall live.
Ukimpenda yeye utaishi.
You don't love him, you shall not live.
Usipompenda huwezi kuwa hai.
You can't live spiritually.
Huwezi kuwa hai kiroho.
You can't live physically.
Huwezi pia kuwa na uhai katika mambo ya mwili haya.
Yes.
Ndio.
Because the Bible says in the epistle of John, the first epistle of John,
Biblia inatuambia kwenye waraka wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana,
the first epistle of John,
twende pale waraka wa kwanza wa Yohana, ile sura ya 3,
chapter 3, the Bible says, chapter 2,
sura ile ya pili,
verse 15.
15.
Chapter 2, verse 15.
Waraka wa kwanza wa Yohana 2:15.
Verse 15.
15.
Love not the world,
Msiipende dunia
neither the things that are in the world.
wala mambo yaliyomo katika dunia.
If any man love the world, the love of the Father is not in him.
Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake.
And he defines what is the love of the world.
Anaongelea kupenda dunia ni nini?
For all that is in the world, the lust of the flesh,
Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili,
the lust of the eyes, and the pride of life is not of the Father,
tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba,
but is of the world.
bali vyatokana na dunia.
Is of the world.
Ni vya dunia
Is not of God.
na sio vya Mungu.
The lust of the flesh,
Tamaa ya mwili,
the lust of the eyes,
tamaa ya macho,
and the pride of life.
hata kiburi cha uzima.
I'm beautiful.
I mean, ni mzuri.
I'm beautiful.
Mimi ni mzuri.
No one in that church is beautiful like me.
Pale kanisani hakuna mzuri kama mimi.
That is pride of life.
Hicho ni kiburi cha uzima.
I'm the most educated.
Mimi ndo niliyesoma sana pale.
I'm intelligent.
Mimi ndo nina akili nyingi.
That is pride of life.
Hicho ni kiburi cha uzima.
I have money.
Mimi nina pesa Bwana,
I don't need help of anyone.
sihitaji msaada wa mtu yeyote.
That is pride of life.
Hicho ni kiburi cha uzima.
If you will not be humbling yourself
Usipojinyenyekesha mwenyewe, kujinyenyekesha mwenyewe chini ya mkono wa Mungu,
under the mighty hand of God, problem is lacking in your door.
matatizo yanagonga mlangoni pako.
Make sure you humble yourself before problems humbles you.
Hakikisha unajinyenyekesha mwenyewe kabla shida hazijaja.
Humble yourself.
Jinyenyekeshe kabla shida haijakunyenyekesha.
Don't lust after things.
Usiwe na tamaa ya vitu.
Don't lust after other men or women who are not your spouse.
Usiwe na tamaa kwa wanawake wanaume ambaye sio mwenza wako halali.
That's what the Bible is teaching us.
Ndicho Biblia inachotufundisha hapa.
You have those things.
Unaye mambo hayo,
Your claim that you love God
alafu unasema eti unampenda Mungu.
is not true.
Sio kweli.
You can't be doing those things and you say you love God.
Huwezi kufanya vitu hivyo alafu unasema unampenda Mungu.
You are not loving God.
Haumpendi Mungu.
You are dead in the spirit.
Wewe umekufa rohoni.
And if you are dead on the spirit, you are not protected.
Na kama umekufa rohoni, unakuwa haujalindwa.
So the devil can do anything
Adui anaweza kufanya jambo lolote kinyume na wewe, kinyume na familia yako, kinyume na maisha yako.
against you, against your family, against your life. So love God
Kwa hiyo mpende Mungu na moyo wako wote
with all of your heart, with all of your strength.
na nguvu zako zote.
Love God.
Mpende Mungu.
Today I don't have fare.
Leo sina nauli, siendi kanisani.
I'm not going to church. That is not real.
Hiyo sio halisi.
If you don't have fare,
Kama kweli huna nauli,
you come earlier.
amka uje mapema, tembea, kwa sababu tu unampenda Mungu.
Walk because you love God. Love God with all of your strength.
Mpende kwa nguvu zako zote.
Love God.
Mpende Mungu.
Today there is a very good movie.
Leo kuna tamthilia nzuri sana.
I'm not going to the overnight.
Leo siendi kwenye mkesha kabisa.
Love God with all of your heart.
Mpende Mungu kwa moyo wako wote.
What is your desire?
Tamanio lako kuu ni nini?
Must be God first.
Lazima liwe Mungu kwanza.
That's what he's saying.
Ndicho anachokisema.
And here I'm just a messenger
Mimi hapa ni mtumishi tu kukuambia
to tell you and to even tell myself,
na kujiambia mwenyewe pia
we are supposed to love our God.
kwamba tunapaswa kumpenda Mungu wetu.
That's what the Bible is teaching us now.
Ndicho Biblia inachotufundisha.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
If you love God,
Ukimpenda Mungu,
God will give you your desires.
Mungu atakupatia matamanio yako
And he will also desire you.
na atakutamani wewe pia.
That's what the Bible says.
Ndicho Biblia inachotuambia.
Let's open our Bibles.
Hebu tufungue tena Biblia zetu.
The book of Psalms
Ni kile kitabu cha Zaburi.
37 verse 4.
Zaburi 37 mstari wa 4.
Can you read?
Zaburi 37 mstari ule wa 4. Biblia inasema, nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako.
Delight yourself in the Lord.
Ujifurahishe mwenyewe kwa Bwana.
To delight is to love him.
Kujifurahisha ni kumpenda, na ukimpenda yeye
And if you love him, he will give you the desires.
atakupa haja.
Sometimes you don't need to be praying too much,
Wakati mwingine hataki kuomba sana,
but just delight in the Lord.
wewe jifurahishe tu kwa Bwana.
The Lord will know you love him
Bwana atajua unampenda
if his priorities are your priorities.
kama vipaumbele vyake ni vipaumbele vyake.
If his desires are your desires, the Bible says he will give you your desires.
Kama haja zake ni haja zako pia, Biblia inatuambia atakupatia haja zako.
Oh yes.
Ndio, atakupatia.
He will give you. You will not struggle too much.
Hautapambana na vitu sana.
God will be doing
Mungu yeye atakuwa anafanya tu kile unachokitamani.
what you desire. He will be doing
Yeye atakuwa anafanya tu kile ambacho una haja nacho moyoni.
what you desire. You know, some people these days think that maybe God has his own favorites.
Unajua watu wengine siku hizi wanadhani kwamba labda huyu Mungu ana wale anaowapenda.
I will have to go to them
Ni lazima niende kwa wale wanaopendwa na Mungu, waniwakilishe wao kwa Mungu.
and they represent me to God. And if they tell me to give them money,
Wakiniambia niwape hela, nitawapa
I will give them. That they may represent me to God.
ili waniwakilishe kwa Mungu.
But it is not like that with God.
Lakini mambo sio hivyo.
God is a respecter of none.
Mungu hana upendeleo.
He loves you, he loves him
Anakupenda, anampenda yule mwingine sawa sawa.
equally. No one
Hakuna yeyote,
has a higher level than you
hamna ambaye anapendwa zaidi yako wewe mbele za Mungu.
before God. The problem with you, you don't show him love.
Lakini shida ya kwako, haumuonyeshi yeye upendo.
And understand, even in marriage, love begets love.
Naelewa tu, hata kwenye ndoa upendo unazaa upendo.
If you don't love, you may find that your lover
Usipopenda utagundua mpenzi wako sio mpenzi wako tena, kwa sababu upendo huwa unazaa upendo.
is no longer your lover. Because love begets love. Yes.
Ndio, usipopenda unaweza kukuta
You don't love, you may find the person who first loved you
yule mtu aliyekupenda kwanza sio mpendwa wako tena.
is no longer your love. If there is somewhere the principle of what you do, you reap,
Kama kuna mahali popote kanuni ya kwamba unachokifanya lazima uvune,
is in marriage relationship.
hata kwenye mahusiano ya ndoa pia unavuna.
That's where this principle works the most.
Ndiko ambako hii kanuni inafanya kazi zaidi.
What you do will be done back to you.
Unachokifanya kitafanyiwa kwako pia.
What is written in Obadiah 1:15,
Kwenye Obadia 1:15 kwamba ufanyacho kitafanyiwa kwako pia.
that what you do shall be done unto you. What is written in Galatians 6, verse 6 to continuing to verse 9.
Kwenye Wagalatia 6:6 mpaka kuendelea 9,
What you sow, you shall reap.
unachopanda utavuna.
It is easily expressed in marriage.
Ni rahisi kuonekana kwenye ndoa.
You don't love
Usipopenda
the one you love,
yule unayempenda,
in some time to come, he or she will no longer be your love.
katika wakati ujao hatakuwa tena mpendwa wako, mpenzi wako pale,
Yes, you don't show him love.
kwa sababu tu haumuonyeshi upendo.
So even God is like that.
Hata Mungu naye yuko hivyo,
He created us in his own likeness.
ametuumba katika mfano wake.
Let's see from verse 45 of the book of Psalms. The verse 45, chapter 45,
Sura ya 45 mstari wake ule wa 10.
verse 10. The Bible says, Hearken, O daughter, and consider, and incline thy ear.
Biblia hapa inatuambia, sikia binti, utazame, utege sikio lako,
Forget also thy own people
uwasahau watu wako
and thy father's house.
na nyumba ya baba yako,
So shall the king greatly desire thy beauty.
naye mfalme atautamani uzuri wako, maana ndiye Bwana wako, nawe umsujudie.
For he is thy Lord, and worship thou him. Do you understand what he's saying?
Hivi mnaelewa anachokisema hapa?
Read again in Swahili.
Okay. Mstari wa 10 na 11. Biblia inasema, sikia binti, utazame, utege sikio lako, uwasahau watu wa nyumba ya baba yako. 11. Naye mfalme atautamani uzuri wako, maana ndiye Bwana wako, nawe umsujudie.
He is not speaking any other thing there.
Haongelei kitu kingine hapo,
He is speaking about his people.
anawaongelea watu wake.
Forget all other things.
Sahau mambo mengine yote kule.
Forget any other business.
Sahau biashara zingine kule.
Love me.
Bali nipende mimi.
And if you love me,
Na ukinipenda mimi,
I will desire your beauty.
nitautamani uzuri wako.
God is there
Mungu yuko pale
looking for your love.
akiwa anapungukiwa pendo lako.
He is looking. Anatamani.
Anatamania pendo lako.
He is there.
Yuko pale
He is waiting for your love.
anangojea upendo wako.
When you show your love, he will be happy.
Unapoonyesha upendo wako, Mungu atafurahi.
He desires your love.
Anatamani pendo lako.
He desires your love.
Anatamani pendo lako.
And you know, if there is someone who desires your love and you open your heart to him, you know what will be done.
Na unajua kama kuna mtu anayetamani pendo lako, alafu unamfungulia moyo wako, unajua nini kinatokea?
People are ready even to sell their houses for the person they love.
Watu wako tayari kuuza nyumba zao kwa wale wanaowapenda.
People are ready to forfeit even their cars for the person they love.
Watu wako tayari hata kuachilia magari yao kwa yule ampendaye.
There was a prince in England
Palikuwa na mwanamfalme kule Uingereza ambaye
who forfeited his crown
aliacha taji yake ya kifalme
for the sake of a person he loved.
kwa ajili ya mwanamke aliyempenda.
That was an American.
Alikuwa mwanamke wa Kimarekani.
And according to the Britain law, he was not supposed to love that person if he wanted the crown, if he wanted the throne.
Kulingana na sheria ya Uingereza, hakupaswa kumpenda mtu yule. Kama alimpenda, kama unataka ufalme huu,
No, you shall not love that one and marry that person.
huwezi kumpenda wala kumuoa yule mwanamke.
That person said, no,
Yule kijana akasema hapana,
I love that woman.
mimi nampenda mwanamke yule.
And the kingship shifted
Na ule ufalme ukahama
from that person to another person, which made Queen Elizabeth the second to become the Queen of England.
kutoka kwake yeye ukaenda kwa mwingine ambaye imemfanya Malkia Elizabeth awe wa pili kufanyika mfalme.
It was because of the decision of a person who forfeited his right to become king, because there was a person he loved.
Maana palikuwa na mtu aliyempenda.
Love is so strong.
Upendo una nguvu sana.
Love.
Upendo.
If that person was ready
Kama yule mtu alikuwa tayari
to relinquish his kingship because of only a woman
kuachilia kiti cha ufalme kwa ajili tu ya mwanamke, kweli alipenda.
he loved. So if you love God,
Kwa hiyo ukimpenda Mungu,
you see anything he says no,
anachokisema hapana,
you will not continue with it.
na wewe uendelee kukifanya.
You will never continue with it.
Hutakaa kuendelea kukifanya.
Because you know he doesn't love it.
Maana unajua mpenzi wangu hapendi.
Because of your love to him, you will forfeit that thing.
Kwa ajili ya pendo lako kwake, utaacha mambo yale.
That is love.
Huo ndio upendo.
You love your God.
Mpende Mungu wako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You love God, he will desire you.
Ukimpenda Mungu atakutamani
And he will give you your desires.
na atakupatia haja za moyo wako.
Hallelujah.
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 He will do such things
Atafanya vitu hivyo katika maisha yako.
in your life. The Bible says
Biblia inasema
in the book of Psalms 91 verse 14.
kitabu kile cha Zaburi 91:14.
Read for me, Win.
Zaburi 91 mstari wa 4.
14.
Mstari wa 14. Biblia inasema Zaburi 91:14. Kwa kuwa umekaza kunipenda, nitamuokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu.
Rudia, kuna namna hujasoma sawa sawa.
14 anasema kwa kuwa Amekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu.
Umeona kuna watu kila siku yuko kwenye line ya deliverance.
They're in the line of deliverance.
Yuko kwenye line ya deliverance kila siku.
Daily in the line of deliverance.
Ana matatizo haya.
They have many problems.
Hizo laana za ukoo huwa haziishi.
They don't break those curses in the
Hizo laana kwenye maisha yake huwa haziishi.
They curses that never break.
Hivyo vita vinavyokuja kwake vya wachawi huwa haviishi.
Battles, they are never ending.
Ukija kuangalia maisha yake hayana tofauti na wale wasiookoka,
When you come to see their life, they don't differ than are non-believers.
kwa sababu yeye.